Karibu mtazamaji wa ITV, karibu katika kipindi chetu cha Ijue Sheria. Leo katika kipindi chetu cha Ijue Sheria tutaenda kuongelea kuhusu sheria za ndoa na talaka. Na katika mada hii ya ndoa, ni kwa sababu gani tumeamua kuongelea katika kipindi hiki mada ya ndoa na talaka? Ni kwa kuwa ni masuala ambayo yanagusa maisha ya kila mmoja wetu, na pia kwa sababu katika jamii yetu na katika kazi zetu sisi kama mawakili tunakutana na migogoro mingi ya kuhusiana na ndoa pamoja na masuala ya talaka. Pia tunakutana na maswali mengi kutoka kwa watu mbalimbali ambao wanahitaji elimu na ufahamu kuhusiana na masuala haya ya talaka. Ndio maana tumeamua kuandaa kipindi hiki ili tuweze kutoa elimu kwa wale ambao wana maswali au wanahitaji kupata ufahamu na elimu zaidi kuhusiana na masuala yote ya ndoa.
Maana halisi ya ndoa kisheria ni nini?
Kwa mujibu wa kifungu cha sheria za ndoa namba 29, kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza kinasema kwamba ndoa ni muunganiko wa watu wawili, mke na mume, ambao wameamua kuishi pamoja kinyumba kwa kipindi cha maisha yao yote. Kwa hiyo, hiyo ndio maana halisi ya ndoa kwa mujibu wa sheria za Tanzania.
Sifa za ndoa halali ni zipi?
Kitu cha kwanza, lazima ndoa iwe ni ya hiari. Yaani wanandoa waingie katika muunganiko huo kwa wao wenyewe kupenda, kwa hiari yao, bila ushawishi, kurubuniwa wala kushawishiwa na mtu mwingine yoyote, kwamba kusiwe na namna yoyote ambayo imewashawishi wanandoa kuingia katika muunganiko huo. Kwa mfano, kuna baadhi ya dini ambazo zinaruhusu mtu mmoja kumuolea mwenzie. Kisheria inataka kwamba ili ndoa iwe halali, lazima wale wanandoa wote wawepo. Ili, kwa nini tunasema wanandoa wote wawepo? Ili hiari iwe inatoka kwa wale watu wenyewe wahusika, kwa sababu wale ndio ambao watakwenda kuishi pamoja kinyumba. Na iwapo basi kuna katika mazingira ambayo inaweza ikatokea swala labda anasema kwamba kuna mtu mmoja amemuolea mtu mwingine, lazima yule ambaye amemuolea mwenzie, yule ambaye amethibitishwa kufunga ndoa kihalali, kufungisha ndoa kihalali, ajidhihirishe pasipo na shaka kwamba yule mtu kweli ameridhia, na awe ametoa sababu ambayo ni ya msingi kabisa kwa sababu gani hakuweza kufika, na ikiwezekana kwamba ni bora yule ambaye anatakiwa kufungisha ndoa kihalali ahirishe kufungisha ile ndoa kihalali ili wale wanaokuja kufunga ndoa wafike wenyewe kisheria na wafike na wapate ridhaa ya pamoja. Sasa mtu unaweza ukajiuliza kwamba je, mtu ambaye tayari amefungishiwa ndoa kwa niaba ya mtu mwingine na tayari kuna madhara ambayo yameshatokea kutokana na kile kitendo cha mtu mmoja kumfungishia ndoa mwenzake kwamba hakuridhika, iwapo itatokea katika mazingira hayo, yule ambaye hakuridhika au hakuwa tayari na ile ndoa anaweza akapeleka shauri lake mahakamani na akaiomba mahakama iweze kuvunja ndoa hiyo, kwa sababu kulikuwa hakuna hiari kati ya yule ambaye alifungisha ndoa na yule ambaye alitakiwa kufungishwa naye ndoa. Kitu kingine, ili ndoa iweze kuwa ndoa halali ni lazima iwe ni ya kudumu. Yaani ndio maana sheria inatuelezea kwamba ule muunganiko lazima uwe ni wa muda mrefu na isiwe tu ni kwa kipindi fulani kifupi na wala ni kwa muda mfupi. Kwa hiyo iwe ni kwa ajili ya maisha yao yote, kwamba wameamua kuishi pamoja kama mke na mume katika maisha yao yote. Sababu nyingine, ili ndoa iwe halali kisheria ni lazima iwe ni ya jinsia tofauti.
Kwa mujibu wa sheria za Tanzania haitambui ndoa ambazo ni za jinsia moja. Kwa hiyo, kwa mujibu wa sheria, ndoa lazima iwe ni ya mtu mke na mtu mwanaume. Kitu kingine ambacho kinafanya ndoa iwe ndoa halali, lazima wale ambao wanaingia katika ule muunganiko wa ndoa wawe wamefikia katika umri ambao kisheria unatambulika kwamba ni umri wa wanandoa. Na kwa mujibu wa sheria, ili mtu aweze kuingia katika ndoa lazima awe na miaka 18, kwa maana ya kwamba huyu mtu tayari ni mtu mzima, hivyo anaweza kuingia katika muunganiko wa ndoa. Kitu kingine ambacho kinafanya ndoa iwe ni halali ndoa na itambulike kisheria, isiwe ndoa baina ya maharimu. Tunaposema maharimu tunamaanisha ndugu ambao wana undugu wa damu. Undugu wa damu ni ule ambao wa kaka, dada au baba au mama au uhusiano, kusiwe na uhusiano wote wa damu baina ya wale watu ambao wanaamua kuingia katika ndoa. Pia kitu kingine, ili ndoa iwe halali, ndoa na itambulike kisheria, ni lazima kusiwe na pingamizi lolote katika ndoa hiyo au kusiwe na ndoa nyingine ambayo inaendelea. Yaani, ili ndoa iweze kutambulika lazima iwe ni ndoa ya kwanza kwa wanandoa wote na kusiwe na mwanandoa yoyote ambaye tayari ana ndoa nyingine. Ili kusema ndoa pia iwe halali, kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba yule ambaye anafungisha ile ndoa ni lazima awe na mamlaka ya kufungisha ndoa hiyo kwa kutegemea na aina ya ndoa ambayo wanafunga. Tutaenda mbele kuongelea aina za ndoa ili tuweze kuelewa zaidi kwamba ni nani ana uwezo wa kufungisha ndoa ya namna gani na ni nani ambaye hana uwezo wa kufungisha ndoa ya namna gani. Pia siku ya ndoa, ili ndoa iwe halali, wanandoa wote lazima wawepo katika kufunga ndoa ile bila kujalisha kwamba ni ndoa ya aina gani, na hivyo basi wanandoa watakapokuwepo ndipo ambapo watakuwa na nafasi ya kuamua kwa hiari yao wenyewe kwamba wameamua kuungana kwa pamoja na kuishi pamoja katika maisha yao yote.
Kuna aina ngapi za ndoa Tanzania?
Kuna aina mbili za ndoa, ambapo aina ya kwanza ya ndoa ni ndoa ya mke mmoja. Na aina ya pili ya ndoa ni ndoa ya wake wengi. Ndoa hizi zote zinatambulika kisheria. Na tunapoongelea ndoa ya mke mmoja ni ndoa gani? Ni ile ndoa ambayo mwanaume anaingia makubaliano katika makubaliano ya ndoa kwamba atakuwa na mahusiano na mwanamke mmoja. Na mfano wa ndoa hizi, watu ambao wanaamini katika dini ya Kikristo huwa wanatakiwa kuoa na kuwa na mahusiano ya ndoa na mke mmoja. Na ndoa ya wake wengi, hii ni ndoa ambazo zinahusiana na mwanamke zaidi ya mmoja, kwamba katika muunganiko wa ndoa mwanaume anaweza akaoa mwanamke zaidi ya mmoja. Mfano wa ndoa za zaidi ya mke mmoja ni mfano wa ndoa za Kiislamu pamoja na baadhi ya ndoa za kimila, kwamba wanaweza wakaruhusu mke zaidi ya mmoja.
Ufungishaji ndoa kisheria upo aina ngapi?
Katika sheria za Tanzania unatambua aina tatu za ufungishaji wa ndoa, ambapo ndoa ya kwanza ni ndoa ya kidini, kwamba kuna dini tofauti tofauti na nchi yetu inatambua dini tofauti tofauti, kwamba kuna ndoa za Kiislamu, kuna ndoa ambazo zinafungwa kwa imani ya Kikristo na kuna ndoa ambazo zinafungwa kwa imani tofauti tofauti. Kwa hiyo, hiyo ni aina ya kwanza ya ndoa. Aina ya pili ya ufungishaji wa ndoa ni ndoa za kiserikali ambazo kwa wengi pia wanazifahamu kama ndoa za bomani, ambazo ndoa hizi zinakuwa zinasimamiwa na viongozi wa serikali ambao wengi ni wakuu wa wilaya husika katika ile wilaya ambayo wanandoa wanaishi. Na ndoa ya tatu ni ndoa ya kimila au ndoa ya kidesturi, ambapo wanandoa wanaamua kufunga ndoa yao kwa kufata mila zao na desturi zao. Kwa Tanzania kuna mila tofauti tofauti ambapo kila makabila wana utaratibu wao, wana mila zao na desturi zao. Kwa hiyo wanandoa wanaweza wakaamua kufunga ndoa zao kwa kufata utaratibu wa kimila.
Dhana ya ndoa ni nini kwa mujibu wa sheria?
Dhana ya ndoa kwa mujibu wa sheria za ndoa za Tanzania inatambua dhana ya ndoa kama pale ambapo mwanamke na mwanaume wameishi pamoja kwa miaka miwili mfululizo na jamii inayowazunguka wale wanandoa wakawatambua wale wanandoa kama mke na mume, pale kisheria inatambua ndoa ile, na kisheria tunaita presumption of marriage, kwamba inapokuwa mwanaume ameishi na mwanamke ndani ya miaka miwili bila kujalisha kama wamepata mtoto au hawajapata, ila wameishi kinyumba na jamii inayowazunguka ikaamini kwamba wale ni mke na mume, sheria inatambua ndoa ile kama dhana ya ndoa. Lakini pia kama wanajamii na kama mtaalamu wa sheria napenda kushauri kwamba ndoa ile inaweza, hii dhana ya ndoa inaweza ikapingwa mahakamani, kwa sababu wanandoa ambao wanaishi chini ya dhana ya ndoa wanakuwa hawana ushahidi au uthibitisho kwamba ni wanandoa. Kwa hiyo ndoa ile inaweza ikapingwa na ikaonekana kwamba si ndoa halali. Hivyo kwa ushauri, ningependa kuwashauri kwamba watu ambao wanaishi chini ya dhana ya ndoa, yani presumption of marriage, wangeamua kufata taratibu za kufunga ndoa halali ambayo itatambulika kisheria ili baadaye iweze kuepusha migogoro na kupoteza haki za wanandoa ambazo nyingi tunakutana nazo, ambazo wanandoa wanakuwa wanapoteza haki zao kama wanandoa kwa sababu hawakufata taratibu halali za kufunga ndoa.
Ili ndoa iitwe batili, ni vitu gani vinaweza kubatilisha?
Kitu cha kwanza, iwapo mwanandoa mmojawapo atashindwa kufanya tendo la ndoa, kwamba tunaona katika jamii na tunakutana na kesi nyingi mara tu baada kwamba wanandoa wameoana, lakini kabla ya ndoa walikuwa hawajawahi kujuana wala hawajawahi kukutana kimwili, na baada ya kuanza kuishi kinyumba sasa mmoja wa wanandoa anagundua kwamba mwenzie hana uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Kushindwa kufanya tendo la ndoa ni moja ya sababu ambayo inaweza ikabatilisha ndoa ambayo imefungwa kihalali. Kwa hiyo hata kama ndoa imefungwa kihalali, aidha iwe ya kidini au ya kimila au ya kiserikali, iwapo mmoja wa wanandoa atashindwa kufanya tendo la ndoa na wataalamu wa afya, madaktari wakaweza kuthibitisha kwamba huyu mtu hana uwezo wa kufanya hicho kitu kabisa, kwa hiyo mmoja wa wanandoa anaweza akaanza process za kuanza kubatilisha ndoa hiyo. Sababu nyingine ya ambayo ndoa inaweza ikawa batili ni mmoja wa wanandoa kuugua kichaa cha muda mrefu na kisichotibika. Kwa hiyo kuugua kichaa kwa mmoja wa wanandoa, ambacho kichaa ambacho kimethibitishwa na wataalamu kwamba hakiwezi kutibika, hiyo inaweza kuwa ni sababu ya kubatilisha ndoa. Sababu nyingine ambayo inaweza kubatilisha ndoa ni kifungo cha zaidi ya miaka 5, kwamba iwapo mwanandoa mmojawapo atafanya kosa la jinai na akahukumiwa kifungo cha zaidi ya miaka 5, iwapo mwanandoa ambaye amebaki, yani yule ambaye amebaki sasa uraiani, ataona kwamba hataweza kuvumilia kwa kile kipindi cha miaka 5, inaweza ikawa pia ni sababu ya kubatilisha hiyo ndoa ambayo imefungwa kihalali. Sababu nyingine ambayo inaweza ikabatilisha ndoa ambayo ni halali ni pale ambapo mwanandoa mmojawapo atagundulika ana magonjwa ya zinaa yasiyotibika. Kwamba iwapo kuna mwanandoa ambaye ana magonjwa ya zinaa yasiyotibika na amekuwa akiumwa kwa muda mrefu, ina maana kwamba hapo ni kama vile ndoa hiyo ni batili. Mahakama peke yake ndiyo ina uwezo wa kutoa hati ya ubatilifu wa ndoa ambayo imefungwa kihalali, na si vema kwa wanandoa ambao wamekutana na hivyo vitu ambavyo vinabatilisha ndoa wakaamua kuachana wenyewe kwa wenyewe bila amri ya mahakama. Kwa hivyo basi, ni vema wanandoa ambao wamekutana na hayo mambo ambayo yanabatilisha ndoa Kuchukua uamuzi wa kwenda kuomba kupeleka shauri lao mahakamani ili mahakama iweze kutoa hati ya talaka na kubatilisha ndoa hizo kisheria.
Kutengana ni nini kisheria na kuna aina ngapi za kutengana?
Kutengana ni pale ambapo wanandoa wanaamua kila mmoja kwenda kuishi tofauti, badala ya ile maana ya ndoa kwamba wanandoa wanaishi pamoja. Kwa hiyo kutengana ni pale ambapo wanandoa wanaamua kuishi tofauti. Na kutengana kuko kwa aina mbili. Kuna kutengana kwa hiari au kutengana kwa amri ya mahakama. Kutengana kwa hiari ni pale ambapo wanandoa wenyewe kwa hiari yao wanaamua kuishi mbalimbali. Yaani mwanandoa mmoja anaishi mbali na mwanandoa mwenzie. Inaweza kuwa kwa kipindi fulani au kwa sababu ni hiari yao, basi wanaweza kuwa wana makubaliano fulani ambayo kwa kipindi fulani wameamua wenyewe. Pia kuna aina nyingine ya kutengana ni ile ya kutengana kwa amri ya mahakama. Kwamba kuna wakati ambapo unakutana na kesi kwamba kuna mwanandoa mmoja ambaye labda ni kwa sababu labda anapigwa sana na mwanandoa mwenzake au anapata manyanyaso fulani au kuna vitu fulani ambavyo anavipata kutoka katika ile ndoa yake. Kutokana na hivyo vitu, mahakama inaamua kuwatenganisha wale watu kwa kipindi fulani ili kila mmoja wapo aweze kwenda kujifikiria na kuona kama je, anahitaji kuendelea na mwenzake, au mahakama inaweza ikaamuru kutengana ili kuzuia madhara ambayo yanaweza yakasababishwa na wale wanandoa kuishi pamoja. Kwa mfano, ndoa ambazo zinakuwa na vipigo vya muda mrefu, vipigo ambavyo vimepitiliza, na bado wanandoa wale wanahitaji kuishi pamoja, lakini unaona mahakama inaweza ikaangalia swala hilo na kuona kama kuna haja ya kuwatenganisha watu hawa hata kama bado wana hiari ya kuendelea kukaa pamoja.
Talaka ya namna gani inatambulika kisheria?
Talaka ni amri ya mahakama ya kuvunja ndoa. Mahakama ndiyo muhimili pekee ambao kwa sheria za Tanzania umeipa mamlaka ya kuvunja ndoa, na si namna ambavyo wanandoa wengi wamekuwa na desturi ya kuandikiana vimeseji au vimemori, anaamua anamwandikia meseji kuanzia sasa hivi mimi na wewe ndoa basi. Pale ile sio talaka. Na talaka ambayo inatambulika kwa mujibu wa sheria za Tanzania ni talaka ambayo imetolewa na mahakama. Kwa hiyo zile talaka zingine zote ambazo wanandoa wanaamua kuandikiana kwa njia ya meseji, wanaamua kuandikiana kwa ujumbe mfupi, kisheria zile hazitambuliki kama waraka halali wa talaka, bali ni talaka ambayo tu imetolewa na mahakama ndiyo ambayo ina nguvu kisheria na inaweza ikahesabika kama amri ya kuvunja ndoa, na ndiyo ambayo ina uwezo wa kuvunja ndoa ambayo imefungwa kihalali.
Sababu zinazopelekea mwanandoa kudai talaka ni zipi?
Kwa mujibu wa sheria za ndoa, kifungu cha 107 kifungu kidogo cha pili kinazitaja hizi sababu, ikiwepo sababu mojawapo ni ugoni. Ugoni ni kitendo cha mwanandoa mmoja kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine ambaye si mke wake, au mwanamke kuwa na mahusiano na mtu mwingine ambaye si mume wake. Ugoni uko kwa namna tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna ule ugoni ambao mtu amekutwa kabisa, tunaita fumanizi, amemfumania mwenzake na ana ushahidi. Kuna ugoni mwingine ambao kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, kuna ile mtu unakuta message za au kumekuwa kuna mawasiliano ambayo ya kwa njia ya simu, mtu anakuwa na kila wakati anaongea na mtu fulani ambaye ni wa jinsia tofauti na kwake, ambaye sio mke, ambaye anajulikana. Pia ugoni mwingine ambao ni rahisi kuugundua ni pale ambapo mwanaume anakuwa amezaa Nje ya ndoa. Kwa pale hajakutwa katika ile eneo tukio kama fumanizi, lakini kitendo cha kwamba mwanaume au mwanamke amepata mtoto nje ya ndoa yake au nje ya yale mahusiano ambayo anayo, ile pia ni ugoni. Kwa hiyo iwapo mwanandoa mmojawapo atakuwa na kutakuwa na hiyo sababu ya ugoni, basi ni sababu mojawapo iwapo mwanandoa mwingine atakuwa hayuko tayari tena kuendelea na ile ndoa. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo inaweza ikamsababishia akaomba talaka mahakamani, na mahakama iwapo itajidhihirisha kwamba kweli hiki kitu kipo katika ndoa hii, basi mahakama inaweza ikaamuru talaka. Sababu nyingine ambayo inaweza ikavunja talaka, ikavunja ndoa au ikapelekea mwanandoa kuomba kudai talaka ni sababu ya ulawiti. Ulawiti ni kitendo cha mwanaume kumuingilia kinyume cha maumbile, aidha anaweza akawa ni mke au ni mtoto wake au mtu yeyote ambaye ameingiliwa kinyume cha maumbile na mmoja wa wanandoa. Kwa hiyo sababu ya ulawiti inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya mwanandoa mmojawapo kudai talaka iwapo mwanandoa atajulikana kwamba amefanya kosa la ulawiti na mwanandoa mwenzie hayuko tayari tena kuendelea na ndoa hiyo kwa sababu hiyo. Sababu nyingine ya pili ni utelekezaji wa muda mrefu na usio na sababu. Iwapo mwanandoa mmojawapo ataitelekeza familia yake kwa kipindi kirefu na bila sababu yoyote ya msingi, kwa mfano mwanaume ameondoka kwa muda mrefu bila mawasiliano wala bila kusema chochote wala bila kumtafuta, au mwanamke ameondoka katika ile nyumba yake ya ndoa na kwenda kuishi sehemu isiyojulikana bila kusema sababu wala kuwa na mawasiliano na yule mwenzi wake wa ndoa. Ina maana hiyo tunamchukulia kama ameitelekeza familia yake. Kwa hiyo yule ambaye ametelekezwa anaweza akapeleka madai yake mahakamani na akaomba mahakama impe hati ya talaka. Sababu nyingine ambayo tunaenda kuiangalia ambayo inaweza ikawa ni sababu ya kuvunja ndoa ni kipigo, vipigo ambavyo vimepitiliza. Kwamba katika ndoa tunajua tunakutana na kesi mbalimbali ambazo ni za vipigo ambavyo vimepitiliza. Katika vipigo hivyo basi, yule mwanandoa ambaye anaweza akawa mwanaume au akawa mwanamke, kwa sababu siku hizi tunakutana pia na kesi ambazo wanaume wanakuwa wanapigwa na wake zao, tofauti na kipindi cha nyuma ilikuwa tumezoea kwamba mwanamke ndo anayepigwa peke yake, lakini sasa hivi tunaona kuna baadhi ya wanaume ambao wanapigwa na wake zao na kuna baadhi ya wanawake ambao wanapigwa sana na waume zao. Kwa hiyo vile vipigo ambavyo vimekithiri vinaweza kuwa ni sababu ya kuvunja ndoa, na mwanandoa ambaye anapata mateso hayo au anapata kipigo hicho anaweza akaamua kwenda mahakamani na kuomba mahakama ivunje ndoa yake.
Usikose kutazama mwendelezo wa mada hii wiki ijayo.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.